Unajua mimi katika watu duniani nawaogopa, lazima nikiri, na kila siku naisema, ni mtu anaitwa Magufuli. Yaani mimi bwana, yaani katika watu nawaogopa kabisa, hata nikimuona hivi hata kwenye TV na kwa kama yani kama nilikuwa nimekaa nasimama. Yaani nampa heshima kubwa sana na nina hofu. Na ndio maana kwenye chama chetu au serikalini wanaofanya madudu wanaokuwa nafasi hawana uoga na ule, achana na hofu ya Mungu, lakini rais mwenyewe Magufuli yani muogopi yani. Yaani mimi mtu akifanya kitu ninatetemeka. Jana mwalimu mkuu wa nani RC wetu Mbeya alifanya si rais atasemaje? Yaani leo aliposema bila mimi ndo kapumua huko. Sasa nimkaribishe rais wa majukwani, maana kuna rais kweli na rais wa majukwani. Lakini bwana amefanana kweli kweli. Mungu anaumba binadamu hasa hii kitu hii. Kweli kweli nimekuwa nachezea ndevu za bwana mkubwa. Haya, karibu balozi wetu mpya. Karibu sana Baraka.
Saa nyingine kazi ya kushikashika sharubu za Simba. Njoo hapa Bwana Manara, njoo hapa. Wewe si ndio kiongozi wa hii kama balozi?
Yeah. Yeah.
Sasa nataka tunywe hii hapa hapa tuone kama kweli unafanya kazi. Kunywa hiyo na mimi napiga hii hapa hapa, dakika moja twende.
Bora nipige push up hii hapa.
Leo nilikuwa nina ziara yangu kule Songwe na bado inaendelea, lakini nikaona nije nijumuike hapa kwenye hii ishu nyeti na muhimu sana. Kwanza kabisa nimefurahi sana kumwona kijana wangu asiyefika kileleni. Ni lazima nizungumze ukweli. Na tena huyu kijana ni mfupi. Steve Nyerere. Sisi wengine huwa tunapiga passport inakatwa hapa, lakini yeye anapigwa mwili wote. Ati nasema uongo jamani? Kwa hiyo nakupongeza sana bwana. Kazana kunywa maziwa ili uwe mrefu hata kileleni wewe unafika pale mlima Kilimanjaro, sio huku wanakochekelea hao. Jambo la pili, nimefurahi sana kumuona JB. Alikuwa ni CAG huyu kipindi cha Nyerere na ndio maana amenenepeana hivi. Tumpigie makofi tafadhali. Lakini pia nimefurahi sana kumuona mwenyekiti wa Rombaya Mwarubani, sijui yuko wapi. Ana kamwili hivi kembamba kembamba. Huo wote ni uzembe wa kutokunywa mtindi wa Asas. Na ndio maana hata tulipokutana naye pale nje akaniambia, mzee, unajua Iringa ni pazuri sana, alafu hata utamu mzuri upo hapa hapa Iringa. Nikamwambia utamu gani huo? Akasema utamu wa maziwa ya Asas. Asas oye! Ndugu zangu, nilikuwa ninapitia pale Mbeya wakati ninaelekea Songwe, nikakutana na mkuu wa mkoa wa pale Mbeya na nikampongeza sana kwa kuwatandika viboko wale wanafunzi, na nikamwambia amepiga kidogo, ningekuwepo mimi ngete wakaru wene. Haiwezekani sisi tujenge madarasa tutoe fedha kwa elimu kwa ajili ya elimu bure, halafu wao waanze kuchoma shule. Hiyo si too much hiyo. Na ndio maana nimemwagiza sasa mkuu wa mkoa wa Mbeya Chalamila kwamba sasa aanzishe kampeni ya wale wavivu wavivu wa kutokunywa maziwa. Hatutaki kwenye mkoa wetu wa Iringa tuwe na watu wenye utapiamlo wakati nchi hii ni tajiri mno. Ati nasema uongo bwana Manara? Simba we. Yanga we. Ndugu zangu, ziko faida nyingi za kunywa maziwa, na ndio maana hata ukisoma ile Asasi 3 mstari wa 4 inasema ukitaka kwenda kumuona Mungu mbinguni lazima uwe mnywaji wa maziwa.
Hebu mjipigie makofi mnaocheka kwa 1000 moja. Kuna mtu hapa alikuwa analalamika, mbona watu hawacheki? Nikamwambia haya mambo haya ndio mara ya kwanza kuja hapa Iringa. Lakini wajanja na wenye hela wanaopenda stand up comedy wamekuja hapa. Jambo jingine ni kushukuru sana kampuni ya Asas. Mnafanya kazi nzuri sana. Na hata waziri wangu mkuu alinieleza. Sijui alitembelea, mlikuwa na siku gani Manara, si ulikuwa? We thank you very much. Alafu mtu anakwambia hata hujui Kiingereza. Ndugu zangu, karibuni sana hapa ndio Iringa. Ninafurahi kumuona pale huyu mtu mnene. Natakiwa sasa mwanze kulipa kodi. Mtu nanenepa tu kama Ahmed, yuko hapa au leo wajaji hapa. Ni bosi wangu sana yule. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Alafu huyu mzee mbona umetabasamu sana? Una 10,000 hapo? Haya, Mungu akubariki sana. Asanteni sana ndugu zangu. Inatakiwa niende Songwe hapa sasa hivi, kesho nikaendelee na ziara zangu. Mungu awabariki sana. Kunyweni maziwa ya Asas kwa ajili ya afya na ili wewe unazaa vidume. Wewe je, una mtoto? Sawa bwana mdogo. Karibu Manara.
Asante sana ndugu yetu. Na sasa tunamtangaza rasmi kwamba ni balozi wa kampuni ya Asas kwa kazi anayofanya ya kuburudisha na kuelimisha jamii yetu kupitia sanaa yake kwa kumtumia rais wetu mpendwa. Naomba tumpige makofi new